Mwenyekiti, hongera kwa ushindi.
Natakiwa niseme nini?
Neno lolote tu.
Neno lolote baba.
Ninyi mnataka niseme nini?
Mimi nataka useme baada ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex, matokeo yameanza vizuri, mabao 4-0. Viongozi mmefurahi ama mmeona nini cha mno kwenye uwanja huu?
Tulikuwa na matokeo mabaya kwenye uwanja uliopita.
Tulikuwa na matokeo mazuri mpaka amefikia hatua, lakini mechi ya kwanza tu kwa mabao 4.
Ni mchezo ulikuwa mzuri, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu, tunaendelea, ligi inaendelea, tutajipanga kwa mechi zinazofuata.
Nini cha tofauti leo vijana wamekionyesha kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Tanzania Prisons umekiona?
Tofauti ni mchezo, kwa sababu kila timu si mnakabiliana nayo iko tofauti. Kwa hiyo kimsingi kwamba timu imecheza na tunashukuru mwalimu ametumia nafasi hii kuweza ku alternate wachezaji wengi ambao sio mara nyingi wanacheza, wamepewa nafasi na wameperform vizuri. Hilo ni jambo kubwa na pongezi zaidi kwao.
Mwenyekiti, hongereni, mmechukua tuzo ya timu bora ya mwaka 2025. Kama viongozi mmejivunia namna gani mafanikio mliyopata mwaka 2025, na kama ambavyo BMT wameeleza kigezo ni kufika fainali ya kombe la shirikisho?
Ni jambo kubwa na zuri. Nadhani pongezi zaidi ziende kwa mashabiki na wachezaji wetu ambao wao ndio mara zote huwa wanakuwa katika mstari wa mbele kupigania timu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hilo limetokea na waliofanya tathmini hiyo tunawashukuru kwa kuliona hilo kwa ni jambo zuri kwetu. Asante.
Kwenu nyinyi haiwapi chochote baada ya kuona wengine wanaamini kwamba hamkustahili kupewa tuzo hiyo?
Kama walistahili wao wachukue wao. Asanteni sana.
Mwenyekiti,
Mwenyekiti, hongera kwa ushindi.
Natakiwa niseme nini?
Neno lolote tu.
Neno lolote baba.
Ninyi mnataka niseme nini?
Mimi nataka useme baada ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex, matokeo yameanza vizuri, mabao 4-0. Viongozi mmefurahi ama mmeona nini cha mno kwenye uwanja huu?
Tulikuwa na matokeo mabaya kwenye uwanja uliopita.
Tulikuwa na matokeo mazuri mpaka amefikia hatua, lakini mechi ya kwanza tu kwa mabao 4.
Ni mchezo ulikuwa mzuri, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu, tunaendelea, ligi inaendelea, tutajipanga kwa mechi zinazofuata.
Nini cha tofauti leo vijana wamekionyesha kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Tanzania Prisons umekiona?
Tofauti ni mchezo, kwa sababu kila timu si mnakabiliana nayo iko tofauti. Kwa hiyo kimsingi kwamba timu imecheza na tunashukuru mwalimu ametumia nafasi hii kuweza ku alternate wachezaji wengi ambao sio mara nyingi wanacheza, wamepewa nafasi na wameperform vizuri. Hilo ni jambo kubwa na pongezi zaidi kwao.
Mwenyekiti, hongereni, mmechukua tuzo ya timu bora ya mwaka 2025. Kama viongozi mmejivunia namna gani mafanikio mliyopata mwaka 2025, na kama ambavyo BMT wameeleza kigezo ni kufika fainali ya kombe la shirikisho?
Ni jambo kubwa na zuri. Nadhani pongezi zaidi ziende kwa mashabiki na wachezaji wetu ambao wao ndio mara zote huwa wanakuwa katika mstari wa mbele kupigania timu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hilo limetokea na waliofanya tathmini hiyo tunawashukuru kwa kuliona hilo kwa ni jambo zuri kwetu. Asante.
Kwenu nyinyi haiwapi chochote baada ya kuona wengine wanaamini kwamba hamkustahili kupewa tuzo hiyo?
Kama walistahili wao wachukue wao. Asanteni sana.